Nikushukuruni nyinyi nyote wakazi wa wilaya hii ya Wete kwa kujitokeza kwa wingi kuja katika mkutano wetu huu. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa katika kampeni za Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kwa mambo mawili. La kwanza ni kuelezea utekelezaji wa ilani yetu tulioinadi mwaka 2015 mbele yenu, na la pili kukuelezeni yepi myatarajie katika kipindi kijacho cha uongozi wa awamu ya 8, kwa maana mwaka 2020 hadi 2025. Sasa kwa muda mfupi naomba mniruhusu niyataje maeneo machache yaliyofanyiwa kazi na serikali ya awamu ya 7 katika kipindi kilichopita ambacho tunamaliza sasa muda wake. Leo tumesimama mbele yenu kifua kikiwa mbele, hatuna wasiwasi wowote kwa sababu yote tuliyoyasema yametekelezwa. Na kwa maana hiyo mna kila sababu ya kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayomaliza muda wake na inayokuja, kwa sababu tukinadi masuala yetu katika ilani yetu basi tunatekeleza na huwa tunakuja kutoa taarifa kwa wananchi. Sasa leo ningependa nianze na swala moja muhimu sana, swala ambalo msoma Kurani alianza nalo, msoma utenzi kaligusia, waliotangulia kusema kabla yangu wamelisema. Nalo ni swala muhimu sana la amani na utulivu katika nchi yetu. Ndugu zangu, hakuna chama chengine kinachoweza kuleta amani na utulivu katika nchi yetu kama Chama cha Mapinduzi. Dkt. Shein anamaliza muda wake wa miaka 10. Katika kipindi chote cha uongozi wake nchi yetu imekuwa na amani na utulivu. Tuna kila sababu ya kukiamini Chama cha Mapinduzi kwamba ndio chama kinachoweza kuendeleza amani na utulivu tuliokuwa nao, kwa sababu sisi mara zote tunahubiri amani na wenzetu wanahubiri fujo. Kwa hivyo nikuombeni ndugu zangu, muelewe kwamba chama pekee kitakachoweza kuendeleza amani hii tuliyokuwa nayo ni Chama cha Mapinduzi, na kwa hivyo muendelee kutuchagua. La pili, umoja wa kitaifa na mshikamano. Serikali iliyopita imeweka umuhimu katika kuhakikisha kwamba tuna umoja wa kitaifa katika nchi yetu. Nyote ni mashahidi, hatuna mifarikiano. Nyote ni mashahidi kwamba sisi ni wamoja, tunafanya kazi kwa pamoja, na hili ni muhimu sana kwa sababu kila ukiwasikiliza wenzetu basi maneno yao yanaelekea katika kugawa watu, ambayo ni hatari kwa mustakabali wa nchi yetu. Kwa hivyo leo tumesimama hapa,
Ni ngao yetu, msiicheze wala msikubali kuchokozwa mkachokozeka kuharibu amani yenu. Stahamilini, vumilieni, mko pwani.
ndugu zangu, leo tumesimama hapa kuelezea mambo ambayo yamefanywa na awamu ya 7, ikiwemo swala zima la amani na mshikamano wa nchi yetu. Tuna kila sababu ya kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa hapa kilipotufikisha. Eneo la tatu ni swala zima la uchumi. Mambo mengi yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Katika kipindi hichi cha miaka 5 ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumekuza utalii kutoka watalii 376,000 hadi 538,000. Kwa hivyo utalii katika nchi yetu unaendelea kukua chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wavuvi, kwa sababu wananchi wetu walio wengi ni wavuvi, serikali ya awamu ya 7 imefanya kazi kwa karibu sana kuwaendeleza wavuvi wetu waweze kufanya kazi zao kwa tija. Nyinyi nyote ni mashahidi kwamba wavuvi kila sehemu wamesaidiwa zana za kisasa waweze kuongeza tija katika shughuli zao. Wajasiriamali, serikali imewezesha wakulima wa mwani wa wilaya ya Wete kwa kuwapatia vihori 80. Nyinyi mnatambua hayo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi Ndio serikali inayofaa kuaminiwa, inayofaa kuendelea kupewa kura ili tuendeleze haya ambayo yamefanyika. Kwenye upande wa kilimo, miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji imekarabatiwa yenye urefu wa hekta 193 katika maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Wete. Na hii imetoa fursa kwa wakulima kupata tija zaidi katika shughuli zao. Na vile vile kwenye kilimo imetolewa ruzuku ya 75% ya pembejeo mbalimbali katika kilimo cha mpunga. Ndugu zangu, haya yote yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na hatuna wasiwasi wowote kwamba ilani yetu imetekelezwa vyema. Lakini kwenye karafuu ambayo ndio zao mama, zao la biashara katika nchi yetu, uzalishaji wa zao la karafuu umeongezeka toka tani 3321 mwaka 2015 hadi tani 8277 mwaka 2018. Hizi zote ni juhudi za serikali yetu za kutoa miche, za kutoa pembejeo na kuongeza uzalishaji katika zao kuu la biashara la karafuu. Hapa Gando, kikundi cha Gando Entrepreneurship Program kimepatiwa mashine ya kusarifu tungule yenye thamani ya shilingi milioni 85. Hii yote ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, na vikundi kama hivi vimekuwa vikiwezeshwa maeneo mbalimbali. Kwa maana hiyo hatuna wasiwasi wowote kwamba tumefanya vizuri katika utekelezaji wa ilani yetu. Lakini ukiacha eneo hilo, kuna eneo la huduma za jamii, eneo la elimu mathalan. Miongoni mwa mambo yaliyotekelezwa katika sekta ya elimu katika wilaya ya Wete ni pamoja na ujenzi wa skuli mpya za ghorofa zifuatazo: skuli ya sekondari Kizimbani, skuli ya sekondari Limbani, skuli ya kisiwa cha Kojani na kituo cha mafunzo ya amali Daya Mtambwe. Hizi zote ni juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kuendeleza elimu katika nchi yetu. Si hayo tu, kumekuwa vile vile na upatikanaji wa viti na meza. Wanafunzi wote wanakalia kwenye viti. Jumla ya meza na viti 2012 vimefikishwa katika maskuli haya. Na vile vile kuna uboreshaji wa madarasa, maktaba na maabara. Kwa hivyo elimu imefanyiwa kazi vya kutosha. Tunachosema huko mbele tunapokwenda nitagusia kidogo, lakini ninaridhika kusimama mbele yenu na kusema Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani yake kwa vitendo. Kwenye eneo la afya tumejenga vituo 7 vya mama na mtoto. Kituo cha afya Makongeni Mtambwe, kituo cha afya Kangani Kojani, kituo cha afya Kisiwani Mtambwe, kituo cha afya Junguni Gando, kituo cha afya Maziwani Pandani, kituo cha afya Mzambarauni Pandani na kituo cha afya Uondoni Mtambwe. Hivi vyote ni katika kuboresha huduma za afya katika wilaya yetu, na mimi nasema kazi nzuri imefanyika na huko mbele tutafanya kazi nzuri zaidi. Mna kila sababu ya kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Katika vituo hivi kina mama wanajifungua na kupata huduma zote muhimu, na vile vile huduma za afya za uhakika pia zinaendelea kupatikana katika hospitali ya Wete. Hatuna shaka yoyote kwamba tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na tuko hapa kuelezea utekelezaji, na bila shaka wana CCM tutembee kifua mbele kwa sababu kazi tulioifanya ni nzuri. Kwenye upande wa maji, maji safi na salama, tumefanikiwa kukarabati visima vifuatavyo na kuweka mashine mpya: kisima cha Gando, kisima cha Junguni, kisima cha Mtambwe, kisima cha Kijuki ambacho kinapeleka maji katika kisiwa cha Fundo. Yote haya ni katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama inapatikana kwa wananchi katika maeneo yote. Ukiacha maeneo ya huduma za jamii, kuna kazi kubwa imefanyika katika miundombinu. Nianze na miundombinu ya barabara. Barabara zimejengwa, barabara ya Wete Gando kilomita 15, barabara ya Wete Konde kilomita 15, barabara ya Wete Pandani kilomita 7.9, Barabara ya Wete Mapofu kilomita 8.9, barabara ya Bahanasa Daya kilomita 6.7, barabara Makongeni Daya Mtambwe 7.1, barabara Kipangani Kangani Amani kilomita 2.7 na barabara ya Chwale Kojani kilomita 1.9. Hizi zote ni juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwenye upande wa umeme, tumefanikiwa kupeleka umeme katika maeneo yafuatayo: kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Kojani. Ndugu zangu, hii kazi sio ndogo, hii kazi ni kubwa. Wananchi wanapata maji safi na salama, wananchi wanapata umeme, barabara zinajengwa. Hakuna anayeweza kuyafanya haya zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!